Siku mbili hizi Marioo amekuwa akishare videos kwenye Instagram yake ambazo zimekuwa zinaacha maswali kwa watu wakijiuliza huyu bidada ambaye anamuonyesha kwenye hizi videos ni mtu wake kwa maana ya mpenzi wake ama ni nani, kwa sababu video zote ambazo ameposti hazimuonyeshi sura huyu dada, zaidi tu ni mikono. Kuna moja alikuwa akiendesha gari, video nyingine aliweka walikuwa wanakula na vitu kama hivyo. So maswali yakawa ni mengi sana, na yeye mwenyewe anavyoviandika kwenye peji yake vinaashiria kwamba pengine huyu ni mtu wake, amefall ama amezama kwenye mahaba na vitu kama hivyo, ingawa alikuwa hajamuweka wazi. Sasa tayari watu wamefanikiwa kuipata page ama kumfahamu huyu mrembo ambaye Marioo amekuwa akimficha kwa siku mbili hizi na akimuonyesha tu mikono na vitu vingine. Kilichofanya tuamini kwamba hii ni page yake ni kutokana na ile video ambayo ni ya mwisho aliweka Marioo inayomuonyesha mrembo huyu akila kwa kutumia chopstick. Sasa Marioo aliposti video, lakini ukienda kwenye page ya huyu dada ambayo sasa hivi ameibadilisha na kuitoa, ameweka private, kwenye Insta story aliposti picha ile ile ambayo inaonyesha misosi ambayo alikuwa na ila, ambayo pia imeonekana kwenye video ya Marioo. Na hapa ameweka tu picha, kule kwa Marioo utakuta video. Kwa hiyo hizi ni posti ambazo zinafanana kwa maana ya kwamba Marioo aliweka video lakini huyu kaweka picha. So obviously tukaelewa kwamba muhusika wa ile video ni huyu dada. Lakini pia ukienda hata kwenye page yake ya Instagram, location ambayo Marioo anaweka ni kwamba yuko Arusha, na huyu dada pia ukienda kwenye posti zake location anaandika kwamba yuko huko Arusha. Kwa hiyo kuna vingi ambavyo vinafanya tuamini kuwa huyu ndiye mrembo ambaye Marioo alikuwa anamshare ama anamposti kwenye akaunti yake ya Instagram. Umeniambia kwamba alishawahi kushiriki mashindano ya Umisi, eh?
Yeah, haya ambayo yameisha hivi, ilikuwa ni mwaka jana ile, na aliingia mpaka 10 bora. Kwa hiyo kwenye urembo pia yuko vizuri. Yeah.
Anaitwa Tamia Hakam Ali na ameonekana pia kwenye video Damian Soul. Kwa hiyo anafanya kazi kama modo pia, au vipi? Ni mrembo mlimbwende ambaye amekuwa akionekana kwenye baadhi ya video za wasanii. So maswali yamekuwa ni kwamba huyu ni mpenzi wake ama Marioo amekwenda naye Arusha kwa ajili ya kushoot video, kwa sababu kama huyu ni modo, ana uwezo pia wa kuonekana kwenye videos na amekuwa akifanya hivyo. Marioo ana ngoma yake mpya ambayo ameitoa, imetoka audio. So pengine wameenda naye Arusha kwa ajili ya kushoot video, ila Marioo anajaribu tu kushare hizi post kwa namna moja ama nyingine, na inawezekana pengine sio wapenzi. So yote yanaweza kuwa ni majibu kwamba wapo huko kwa ajili ya kushoot video ama wameenda huko tu kwa ajili ya kula good time na ni mpenzi wake.
Kwa ulivyosema hapo kwamba kuhusu video, kwa sababu tunaelewa kazi yake huyu mrembo, tunaelewa ni mlimbwende, lakini pia tumemwona kwenye kazi za wasanii mbalimbali baadhi, si ndio? Kwa hiyo inawezekana ikawa wapo Arusha kwa sababu ya kazi yao ambayo pengine tunaona audio ambayo imetoka ya Marioo. Kwa hiyo pengine wako Arusha kwa ajili ya video ya hiyo ya huo wimbo. Kwa hiyo inawezekana yote ikawa ni mpenzi wake, lakini pia au ni kazi tu. Kwa hiyo mwisho wa siku tutajua, kwa sababu unajua mapenzi hayajifichi bwana. Kama wana mahusiano tutaelewa kama ni mahusiano au tu ni kazi, lakini ni mzuri sana.
Yeah, ni mrembo. So let's wait and see kama ataonekana kwenye video ya Marioo, basi tutaelewa tu moja kwa moja kwamba ilikuwa ni swala la video. Lakini so far kinachoonekana ni kwamba Marioo anajaribu kuwaaminisha watu kuwa huyu mrembo ni kama mtu wake kwa hizo posti zake ambazo anaziweka. Anyway, una mtazamo gani? Umemuona sasa huyu bidada ambaye Marioo amemficha kwa muda kidogo akiposti tu mikono na vitu vingine. Una nini cha kusema hapo kwenye sehemu ya comments? Tuambie, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.